Rest in peace, wapumzike kwa amani wote waliopoteza maisha kwenye ajali hii mbaya sana. Mungu awaponye na kuwapa nafuu upesi majeruhi wote waliohusika kwenye ajali hii. Hakika inasikitisha na kuhuzunisha sana. Tumekuwa tukiona serikali kupitia jeshi la polisi barabarani na taasisi nyingine wakijitahidi kupambana mara kadhaa kuzuia ajali za barabarani kwa kuweka trafiki, vibao, bamsi, tochi na kadhalika, ili kuepusha ajali zinazopelekea vifo vya Watanzania wengi ambao walikuwa wanachangia pato la taifa. Lakini pia ajali hizi husababisha ulemavu na kuacha majonzi makubwa kwa familia. Pamoja na jitihada hizo, bado tunaona mara kadhaa ajali zikiendelea kutokea. Acha maoni yako hapo chini, nini kifanyike kuzuia au kupunguza zaidi? Taarifa kamili ni kwamba watu 4 wamepoteza maisha na wengine 15 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Capricorn lenye namba za usajili T 605 DJR iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Arusha kupata ajali baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la maili 10 barabara ya Segera Korogwe mkoani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi amesema ajali hiyo imetokea Oktoba 3, 2024 majira ya usiku, kwani basi lilikuwa na tripu za usiku saa 8:30 usiku, ambapo basi lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Julius Mushi mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Arusha. Kamanda Mchunguzi ametoa onyo kwa madereva kufuatia sheria za barabarani nyakati zote, kwani kuchukua tahadhari na kuheshimu sheria za usalama barabarani kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Hii ni Yetu News na mimi ni Ray Kavishe.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.